TV kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya wewe kuuliza masuala yako na hatimaye kuweza kupata majibu. Sasa ni wakati wa kuyapitia yale masuala yenu ambayo mmeyaulizia na sisi kuyaorodhesha hapa ili yaweze kupata majibu. Leo tunaanza na Saidi kutoka Zanzibar, anaulizia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Sasa je, mtu ambaye anachukua pesa zisizo halali kwa makusudi halafu anakwenda kuhiji ili dhambi zake zisamehewe, je, dhambi zake zitasamehewa ikiwa kwamba anafanya hivyo, kuchukua kwenda kuhiji kwa pesa ambazo ni za haramu? Hija hiyo haitomsaidia, hija hiyo haitomsaidia, ni afadhali asihiji. Ndugu zangu katika imani, kinachotakikana, inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msafi, ni mzuri, msafi, hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Hakubali Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kilichokuwa kizuri. Wewe kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukupa uwezo wa kupata kipato cha kuhiji, basi usichukue pesa za haramu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, wala usichukue pesa za haramu ili utoe zaka, wala usichukue pesa za haramu ili utoe sadaka. La, hilo halitokubalika. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, kwa sababu pesa ambayo tunaichukua kwa haramu hii ni dhulma, ni dhulma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kikawaida hasamehi dhulma hiyo. Kwa hiyo tujitahidi sana kukwepa masuala hayo, na iliyemtokezea akifanya mambo kama hayo, kitu fedha aliyoichukua ambayo ni haramu na anaijua ni haramu, basi airejeshe kwa wale aliyoichukua kutoka kwao, asiitumie katika njia yoyote ile, asiitumie katika njia yoyote ile. Na iwapo kwamba hawajui ni nani aliyowachukulia haramu, pesa hiyo haramu, basi pesa hiyo aitoe na hali ya kuwa asitarajie kupata malipo, kwa sababu hatopata malipo kwa sababu ya kuitoa pesa ambayo ni haramu. Haidar kutoka Kiteto anaulizia kuhusiana kwamba na mnyama anayekamatwa na mbwa, je, anafaa kuliwa? Tunajibu kwa kusema kwamba na Haidari, mnyama ambaye atakamatwa na mbwa na mfano wake, iwapo kwamba atakizi vigezo, mnyama huyo atakuwa ni halali kuliwa. Lakini vigezo vyenyewe ni kwamba mnyama huyo akamatwe na mbwa ambaye amefundishwa kuwinda. Mbwa huyu amefundishwa kuwinda, na wakati wa kumpeleka kwenda kuwinda, kumtuma kwenda kuwinda, ni mtu atangulize bismillah, bismillah ampeleke, na huyo mbwa iwe ana utaratibu, amefikia kiasi ambacho amefundishwa, kiasi ambacho ukimwambia kamata unaenda, anakwenda, ukimwambia simama anasimama. Na ikifika hatua hiyo, basi akikukamatia kwa ajili yako wewe ikawa hakumla, basi mnyama huyo ambaye amekukamatia atakuwa ni halali, na ni halali wanyama hawa kuwafundisha ili waweze kutusaidia kuwinda. Kwa hiyo isitupe tabu hilo iwapo kwamba mnyama huyo tutakuwa tumemfundisha kuwinda au amefundishwa kuwinda. Saidi Abdallah kutoka Zanzibar anauliza kwamba je, kufanya tendo kwa la ndoa kwa mwanamke ambaye umemtaliki, je, huko ni kumrejea? Hapana, hakuzingatiwi ni kurejea mujaradi wa kufanya tendo la ndoa. Inatakikana kwamba urejee ndio halafu liendelee lifuatie tendo hilo. Kufanya huko ni dhambi, ni dhambi na ni aina ya uzinifu, ni aina ya uzinifu. Ingawa mzinifu huyu tunasema kwamba haadhibiwi adhabu ya kidunia, lakini anapata madhambi kwa kufanya jambo hilo, kukutana na mke wake au mke kukutana na mume wake kabla ya kumrejea. Lisifanyike hilo, lisifanyike hilo, kwa sababu si utaratibu wa kisheria, na jambo hilo ni aina ya uzinifu, ni uzinifu, ni uzinifu, ni uzinifu. Kufanya hivyo ni aina ya uzinifu, ingawa tunasema kwamba adhabu ya kidunia kama vile kupigwa bakora, kupigwa mawe, hatopigwa kwa sababu ndani yake kuna shubha, lakini hapasi mtu kufanya jambo kama hilo. Iwapo kwamba amempenda maadamu bado yupo kwenye talaka yake, basi amrejee, halafu aendelee na yale mengine yanayofuatia baada ya hapo. Saidi Idi kutoka Babati anauliza, je, mtu akiandaa sanda kabla ya kufariki itakubalika hiyo?
Hakuna tatizo hapo kwamba mtu ataandaa sanda kabla ya kufariki. Hakuna tatizo kufanya hivyo, hakuna tatizo kufanya hivyo. Mtu akawa ameandaa sanda kwa sababu iwapo kwamba labda atakuwa yeye atafariki mbali ambapo haitomsaidia sanda hiyo, basi itamsaidia watu wengine ambao watamrithi yeye. Kufanya hivyo hatakuwa na tatizo, na pengine itamsaidia kumkumbusha kwamba kuna kifo na ajiandae kwa ajili ya kifo. Abbas kutoka Burundi, Kitega huyu, kutoka Burundi Kitega, hajatoka Bujumbura huyu, anaulizia kwamba iwapo kwamba msafiri ametapika na muda wa sala umefika, je, kutapika huko ambapo amepata matapishi katika nguo yake kuna mlazimisha kwamba abadili nguo akiwa ndani ya basi au asali na nguo hizo hizo ndani ya basi? Tunajibu kwa kusema kwanza, jambo la kwanza kabisa tuombe ifahamike, sala ya faradhi kiasili haisaliwi ndani ya basi. Sala ya faradhi kiasili haisaliwi ndani ya basi. Subiri basi inapoteremka kwa muda mfupi, basi hapo ndiyo eneo ambalo utatekeleza ibada yako ya sala. Utatekeleza ibada yako ya sala. Itasaliwa tu sala ndani ya basi pale itakapofikia hatua ambapo kwamba wakati wa sala unatoka na msafiri hajapata nafasi ya kuteremka kuweza kutekeleza ibada ya sala, hapo atasali katika hali hizo hizo atakazokuwa ndani ya basi. Lakini iwapo kwamba ana najis, mtapishi ni najis, basi atakapokuwa ana najisi, basi atatakikana kwamba kusafisha najisi hiyo au kubadilisha nguo hiyo ili aweze kupata nguo nyingine ambayo atatekelezea ibada ya sala. Umu Isa kutoka Moshi anaulizia kwamba anakuta baadhi ya wakati kwamba kuna watu wanakwenda katika mazishi lakini wanakuwa wamesimamisha bendera na kuleta dhikiri. Je, bendera hiyo na dhikiri hizo zitamsaidia maiti? Ndugu zangu, masuala ya mazishi ni masuala ya kisheria. Ni masuala ya kisheria ambayo tunapaswa afuate utaratibu wa kisheria. Na katika vitu ambavyo tumekatazwa ni swala zima la kufuata jeneza kwa kupiga sauti, kwa kutoa sauti. Kwa tunapojitahidi, tujitahidi kutekeleza haya mafundisho, tutekeleze mafundisho haya ya kulipeleka jeneza kwa kimya. Ikiwa kwamba kuna dhikri, basi mtu ailete kwa sauti ya chini dhikri hizo anazofanya, anazozileta, na niwe ni dhikri ambazo dhikri za kisheria, zisiwe ni dhikri ambazo si dhikri za kisheria. Na hakuna haja bendera hizi ambazo ni za kitaasisi, ni za kivyama au ni za kitarika, hizi tuziache mahala pake, tuziache mahala pake, isiwe ndio za kusindikizia jeneza. Jeneza tusilisindikize kwa bendera, jeneza tusilisindikize kwa nara yoyote ile ya kitaasisi, ya kishabiki na vitu vya namna kama hiyo, ili tubaki kwamba mazishi yabaki ni mazishi yaliyobeba sura ya kisuna ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi alaihim. Huseni kutoka Shinyanga yeye anauliza kwamba iwapo kwamba mtu amepitwa na Suratul Fatiha akakutana na imamu wakati wa kurukuu, je, sala yake itakuwa ni sahihi au atatakikana kurudia haraka hii? Tunasema kwa kujibu kwa kusema kwamba mtu huyu ambaye amepitwa na Fatiha lakini akawa amemkuta imamu akiwa katika rukuu, basi iwapo kwamba atafunga sala na mkute akutane na imamu bado yupo katika rukuu, itazingatiwa rakaa yake hiyo kwamba ni rakaa ambayo kwamba ni sahihi. Hapa tu cha kuzingatia mara nyingi sana watu wanapomkuta imamu katika rukuu, uharaka waliokuwa nao hawazingatii utaratibu wa kisheria, na huku kunaweza kuzibatilisha sala zao. Kuna watu anapofika imamu amerukuu, basi analeta takbira Allahu Akbar, anakwenda kwenye rukuu. Hii si sahihi, si sahihi. Kinachotakikana Alete takbira ya kufungulia sala akiwa amesimama. Simama wima, ulete takbiratul ihram, Allahu akbar, alafu uende kwenye rukuu. Lakini usilete Allahu akbar mtu unakwenda kwenye rukuu. La, hapana. Kufanya hivi ni kuikosa, kunaweza kukakukosesha swala yenye. Takbiratul ihram inatakikana iletwe hali ya kuwa mtu amesimama kisimamo kamili. Kwa hiyo upo kwenye kusimama, lete takbiratul ihram, Allahu akbar, halafu uende kwenye rukuu. Kwenda kwenye rukuu hata alau kama wewe hutoleta takbira, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba kuleta takbira huku ni sunna au ni jambo mustahabu. Ila kuna baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba ni wajibu, lakini ni zaidi ni kwamba ni jambo ambalo kwamba ni sunna kuleta takbira kwenda kwenye rukuu. Lakini kuleta takbiratul ihram ni jambo la lazima na inatakikana kwamba iletwe hali ya kuwa mtu amesimama. Kwa hiyo ukifika hatua hii, madamu umemdiriki imamu yupo kwenye rukuu, leta takbiratul ihram ukiwa umesimama, Allahu akbar, halafu nenda katika rukuu. Usilete takbira ukaenda moja kwa moja kwenye rukuu. Hapa utaharibu sala yako, kwa sababu takbiratul ihram ni sharti kwamba iletwe ikiwa mtu amesimama. Kwa hiyo huyu ambaye amepitwa na imamu kusoma suratul Fatiha kwa sababu amemdiriki imamu katika rukuu, iwapo kwamba atampata katika rukuu, basi sala yake, rakaa yake hiyo itazingatiwa kwamba ni rakaa sahihi aliyoipata, na atakamilisha pale ambapo palipompita, iwapo kwamba haikuwa rakaa ya kwanza. Salim kutoka Dodoma anauliza kwamba je, kujenga msikiti ukaweka wakfu wa msikiti kwa ajili ya kwamba thawabu za kufanya hivyo, za kujenga huko msikiti ziwafikie wazazi waliokwisha fariki, je, hili ni jambo ambalo linakubalika kisheria? Tunasema naam, hakuna tatizo jambo kama hilo kumfanyia wazazi wako. Kufanya kama hivyo ni katika sadaka jari ambazo zinaendeleza inshallah thawabu kwa wazazi wako hawa ambao wameshatangulia akhera. Anaulizia vile vile kwamba mtu ambaye ataoa mwanamke kwa ajili ya kumhalalisha kwa mtu ambaye alimwacha mke wake talaka tatu, nini hukumu? Je, nini hukumu ya ndoa hii? Tunajibu kwa kusema kwamba ndoa hiyo haitakikani ifanyike. Haipasi mtu aoe kwa ajili ya kuacha. Tuelezana ndugu zangu katika imani, haipasi kwa mtu kwamba afunge ndoa kwa nia ya kuacha. Haitakikani kisheria. Sheria haikubali kwamba mtu afunge ndoa kwa nia ya kuacha hili. Na amelaaniwa yule mwanamume ambaye ana tabia yeye ya kuoa ili awahalalishie watu wengine, ahalalishie watu wengine. Mwanamke anapokuwa ameachwa, mtu amekuwa hakuzingatia taratibu mpaka ikafika wakati ambapo sasa amemwacha mke talaka ya kwanza, akamwacha mke talaka ya pili, alafu akamwacha talaka ya tatu. Huyu sheria inamtaka kwamba mwanamume huyu asimuoe tena mwanamke huyu mpaka pale atakapokuwa ameolewa na mtu mwingine kwa nia ya ndoa, na akawa amefanya naye tendo la ndoa, kila mmoja akamuelewa mwenzake alioana. Na baada ya hapo, iwapo kwamba itatokezea kwamba ataacha, na sio kwamba yeye huyu aoe kwa lengo la kumhalalishia mtu mwingine. Hapana, isifanyike hivyo, kwa sababu hilo ni jambo ambalo limekatazwa kisheria. Anaulizia vile vile, anataka kujua, amesikia kwamba kuna talaka ya sunna. Talaka ya sunna ni ipi? Talaka ya sunna ndugu zangu, kuna talaka ya sunna na kuna talaka ya bid'a. Talaka ya sunna, wanachuoni mafukaha wana vitu hivyo wamejata kwamba kuna talaka ya sunna na talaka ya bid'a. Talaka ya sunna ni talaka ambayo imechunga utaratibu wa kisheria. Talaka ambayo imechunga utaratibu wa kisheria. Talaka ya sunna ni ile talaka ambayo imechunga utaratibu wa kisheria katika namna, katika wakati wa kutoa talaka na katika idadi ya talaka anazozitoa. Sasa namna talaka inavyotakikana kisheria itolewe, inatakikana talaka itolewe kwa yule mwanamume ambaye amechokana na mwanamke aliyemoa, atoe talaka akiwa mwanamke huyo hayupo katika hedhi. Hayupo katika hedhi.
Kwa maana kwamba yupo katika tahara, na tena kwenye hiyo tahara au kwenye tahara hiyo ambayo anakusudia kumwacha, hajawahi kukutana naye, hajawahi kukutana naye kwa tendo la ndoa kwenye hiyo tahara. Iwapo kwamba amepata na uchungu wa kutaka kumwacha, hali ya kuwa katika tahara hiyo alishakutana naye, anatakikana kwamba asubiri atoke kwenye tahara hiyo aingie katika hedhi. Akitoka katika hedhi, ndio hapo sasa, kama bado azma ya kumwacha anaweza kumwacha. Lakini kumwacha akiwa katika hedhi au kumwacha katika tahara ambayo ameshakutana naye, kufanya hivyo ni kumwacha katika utaratibu ambao ni kinyume na sheria, na hiyo ndio inaitwa talaka bidii ambayo haikuchunga utaratibu wa kisheria. Na hii iliyochunga utaratibu wa kisheria basi ndio inaitwa kwamba ni talaka ya sunna. Talaka ya sunna kwenye idadi ni kwamba ni ile ambayo mwanamume anatoa talaka moja, ikilazimika tena kutoa talaka anakuja kutoa talaka nyingine, na ikilazimika tena kutoa talaka anakuja kutoa talaka nyingine. Talaka ambayo ni kinyume chake, hii iliyozingatia hivi itakuwa imezingatia utaratibu wa kisuna na kisheria. Na ile ambayo mtu atasema kwamba anamwacha mke wake talaka mbili au talaka tatu, talaka hizo zinazingatiwa kwamba ni si talaka, ni talaka iliyokwenda kinyume na kisheria. Ni talaka inazingatiwa kwamba ni talaka, lakini ni talaka ambayo inaitwa kwamba ni talaka ya kibida, ambayo mtu Muislamu anatakikana kwamba aepuke kuifanya talaka ya namna kama hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema hivi kwamba talaka ya kisunna ni ile iliyozingatia utaratibu wa kisheria, na talaka ya kibida ni ile talaka ambayo mwanamume anaitoa bila kuchunga utaratibu wa kisheria. Na zote zinazingatiwa ni talaka, lakini anayefanya talaka ambayo haikuwa ya kisuna anapata madhambi kwa kufanya utaratibu wa namna kama hiyo. Mustafa kutoka Afrika Kusini anaulizia kwamba baada ya tahiyatu ya mwisho ni dua gani ambayo mtu anaisoma? Wanachuoni wanasema kwamba hapa dua yoyote ile ambayo ni dua ya kheri basi unaweza kuiomba wakati huo, na iwapo kwamba utaomba dua maathura iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hilo ndio bora zaidi, ndio bora zaidi, kama vile kuomba dua ya kujikinga na mambo manne, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati sharri al-masihi dajjali. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya lilokuwa bora zaidi. Kwa hiyo hiyo ni duku dhikri au ni dua ambayo utakuwa kuisoma baada ya tahiyatu ya mwisho, na adhkari nyingine zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au dua nyingine ambayo wewe utapenda kuisoma. Swali lake la pili anauliza Mustafa kutoka Afrika Kusini, kumfanyia mtoto hakika lakini akamfanyia katika sehemu nyingine ambayo pengine sehemu aliyotoka sio sehemu ile aliyopo mtoto, kwamba je, jambo hilo linafaa? Tunajibu kwa kusema kwamba hakuna tatizo kufanya hivyo, hakuna tatizo kufanya hivyo. Kinachotakikana ni mtoto kuchinjiwa, ni mtoto kuchinjiwa mnyama. Ikiwa ni mtoto wa kiume achinjiwe wanyama wawili kama uwezo unaruhusu, na iwapo kwamba ni mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Na iwapo kwamba mtu amepata mtoto wa kiume lakini hana uwezo wa kuchinja kondoo au mbuzi wawili, basi atachinja mbuzi mmoja, lakini lo bora ni kuchinja wawili kwa mtoto wa kiume na mbuzi mmoja kwa mtoto wa kike. Zainabu Abdallah kutoka Arusha anauliza kwamba je, maiti ya mwanabinadamu ni najisi? Tunajibu kwa kusema kwamba hapana, mwanadamu hanajisiki akiwa yupo huru, akiwa yupo hai na akiwa amekufa. Anabaki kwamba kama yeye ni mtu ambaye kwamba ni tahara, labda tu pale atakapokuwa amepatwa na najisi. Lakini kinyume na hicho, mwanadamu siku zote ni tahara, kwa maana kwamba si najisi, si mwanadamu, maiti ya mwanadamu si najisi. Anaulizia kwamba vile vile dua inayoombwa kabla ya kukimu sala, dua inayoombwa kabla ya kukimu sala. Kwa kweli sikumbuki kuwa na dua yote yale ile ambayo inaombwa kabla ya kukimu sala. Na hapa ndugu zangu, naomba kutanabahisha, kwa sababu kumekuwa na utaratibu wa watu kufanya mambo mengi sana Kabla ya kukimu sala. Ndugu zangu, kukimu sala ni sawa sawa na vile mtu anavyoadhini, ni sawa sawa na vile mtu anavyoadhini. Dua inakuwa ni baada ya adhana, na hivyo hivyo dua baada ya iqama, lakini si dua kabla ya kukimu. Ndugu zangu, si dua kabla ya kukimu, wala hakutakikani kuletwa vikorombozo vyovyote vile kabla ya kukimu, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanaleta vikorombozo kabla ya kukimu sala. Kwa mfano, wako watu ambao wanaoleta himdi kabla ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Wengine wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Hapana ndugu zangu, rukuu ikama ni kama adhana. Ikama ni kama adhana. Kinachofanyika tu katika ikama ni kwamba badala ya kurudia mara mbili mbili, basi utafanya mara moja, na iliyo kwa nne basi utaleta mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hakuna haja ya kuipamba hii haihitaji kupambwa kwa sababu hapa ni eneo maalum, ni eneo maalumu na mafundisho maalum ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoweka katika eneo hili. Naam, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linatakikana, lakini lisifungamanishwe na adhana wala lisifungamanishwe na iqama. Haya sifungamanishe na iqama. Ama salatu ala nabii imekuja, imesuniwa baada ya kuwa mtu ameshaadhini, alisalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu amwombee dua, na dua hii ni jambo ambalo, lakini asifanye hivyo kwamba kuleta mukaddima kabla ya adhana, na hivyo ambalo hili sijawahi kuliona, lakini naliona baadhi ya maeneo kwamba kuleta utangulizi kabla ya iqama kama hivyo himdi na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tuache huu tubaki na utaratibu ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya pamoja na maswahaba, na wameueleza wanawachuoni katika vitabu vyao mbalimbali namna ya iqama inavyotakikana kuletwa. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nalotakikana kufanya. Zainabu Abdallah vile vile kutoka Arusha anauliza kwamba mzazi ambaye sio Muislamu, je, naweza kumtolea kutoa sadaka kwa ajili yake? Ukti Zainab, bila shaka umemuulizia mtu mwingine, na wewe insha Allah tutaraji kwamba wazazi wako wote ni Waislamu. Lakini ikitokezea kwamba kwa yote yule ambaye mzazi wake si Muislamu au jamaa yake si Muislamu, huyu hawezi kumtolea sadaka ili apate thawabu, kwa sababu huyo hana thawabu, huyo namtolea hana thawabu kwa sababu bado hajamkiri yule anayetoa thawabu, mpaka kwanza aikubali dini ya yule ambaye anayetoa thawabu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo atakapopata thawabu. Kabla ya hapo hawezi kupata thawabu. Kwa hiyo unakapotoa sadaka, basi utoe ni kwa ajili yako, au kama unamtolea mzazi wako, mtolee mzazi wako yule ambaye ni Muislamu. Jukumu kubwa liloko kwa Zainabu, bila shaka pengine anamzungumzia mtu mwingine, lakini yule ambaye wazazi wake bado si Waislamu, jukumu kubwa sana analotakiwa kulifanya ni kufanya jitihada kubwa kabisa kuhakikisha kwamba anafanya bidii mzazi wake aitambue dini ya haki, kwa sababu akifa bila kuitambua dini ya haki kwa kweli ni hasara, na huyo kwa kweli mtakuwa mbali mno siku ya Kiyama. Lakini atakapokufa akiwa ametamka shahada, ikiwa ameitambua dini ya haki na kuikubali, basi atakuwa yupo karibu nawe katika dunia, atakuwa karibu nawe katika akhira. Kwa hiyo hawa wazazi au ndugu ambao kwamba si Waislamu, majirani ambao si Waislamu, ambao tuna mahusiano nao mazuri, uzuri huu ndugu zangu hautokuwa mzuri Kama hatujafanya jitihada ya kuwafikishia na kuwafahamisha dini ya haki ili waifuate, waitambue na kuifuata, ili wafu wakiwa ni Waislamu, kwa sababu wakifa si Waislamu kwa kweli ni suala ambalo wao wataingizwa katika moto na kuadhibiwa milele na milele. Kwa hiyo tufanye jitihada kwa hawa majirani zetu, jamaa zetu, ndugu zetu ambao si Waislamu, tufanye jitihada ya kuwatambulisha Uislamu, wa kuonesha mazuri wa Uislamu, ili ifike mahala waukubali Uislamu, na sababu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali dini nyingine siku ya Kiyama isipokuwa Muislamu. Yoyote yule atakayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo haitukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akhira mtu wa namna hiyo atakuwa katika hasara. Kwa hiyo tunachotakikana jitihada kubwa ifanyike ili kuwafikishia Uislamu, na Uislamu tunapofikisha kwa akhlaq zetu, waone wale wasiokuwa Waislamu tabia zetu, muamala wetu tunavyoamiliana nao, ujirani wetu, tuwaoneshe Uislamu wetu kwa vitendo. Hii ni njia muhimu sana ya kuwalingania wasiokuwa Uislamu wakautambua Uislamu na ikafika mahala wakaufuata Uislamu. Kwa ujumla, ndugu zangu, haya ndiyo masuala yetu ambayo yametufikia kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutuwezesha kufanya yale ambayo anayapenda na kumridhisha, na kujiweka mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapendi na anayakasirikia. Ni kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe kwa siku hii ya leo kitakuwa kimefikia tamati insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kama hichi siku ya Jumamosi na vile vile siku ya Jumapili. Ni ya kuageni kama ndugu yenu Ibrahim Ghulam kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa.